Baba sharubu, mtoto sharubu.
Na rangi zinafanana.
Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya jamani, tuwe wapole. Mambo bado, timu bado. Tajiri ndo ameanza usajili wa ujanja ujanja huu. Usajili wa kwanza umebuma. Costa wamevimba. Ina maana yajayo anafurahisha. Huwezi kufanya uchaguzi Instagram live ukaenda kufanya usajili wa maana. Sasa wewe viongozi wenyewe wanachagua Insta live. Haya, huo nani? Unamwona engineer leo? Engineer leo mtu wa football yuko uwanjani anatia chuma. Ukiambiwa ni kiongozi wa mpira huwezi kukataa. Huwezi kuwa kiongozi wa mpira wewe kazi yako Insta live tu. Haiwezekani. Huwezi kuijenga timu.
Lakini timu inaendeshwa vizuri na watu wengine pia.
Sikiliza, ripoti ya kuacha wachezaji unaipewa na nani? Mgunda hayupo, hatuna kocha mkuu si Simba.
Si Mgunda kamaliza msimu.
Hatuna kocha mkuu temporale yule nashaondoka. Kinachofuata ni nini? Viongozi ndio wanakaa wanapanga yao. Hakuna timu duniani inaanza kuacha wachezaji kabla ya kusajili. Kinachofuata ni nini? Tumebomoa mabeki. Ndio tunaanza kumgombania Ola Mekilai. Kwa sababu gani? Mabeki tumeacha. Kama tungeanza kusajili haya yote asingekuwepo. Unaanza kuwapa thank you wachezaji, unakuja kwenye usajili ambao hauna uhakika. Kinachofuata mnaanza kutia huruma. Simba inatia huruma jamani. Viongozi watoka kwenye media wanatia huruma Simba. Ah, jamani. So fair, imeniuma sana. Dube anapenda kuifunga Simba. Ana enjoy sana.
Kuifunga Simba kuliko Yanga?
Yaani Dube ana enjoy akiifunga Simba. Na kama Yanga wakimpata tumeisha.
Mmeisha.
Leo tu kati ya chuma.
Kwa nini Yanga lakini sio Simba, Mchome?
Simba hatuko serious.
Hadi kwa Dube.
Yaani Simba tungekuwa serious. Unaona ofa ya Dube iliyoenda kule Azam ya mkopo. Yaani Azam wamepokea ofa ya mkopo kutoka Simba kwa Dube. Unaona kabisa kwamba hawa viongozi hawana hela. Tunajitapa, tuna tajiri namba moja si nani, lakini tajiri hela anatia mfukoni. Kwa sababu kama Dube anataka dola 300,000, dola 300,000 kwa Mo si hela, naweza kusema anaweka vocha hiyo. Aji cancel kuweka vocha siku moja ikamsajili Dube, kuna hasara gani?
Kwa hayo maneno yako Mchome, shirikisho mtafika fainali kweli?
Ya wapi? Ya wapi yaani kwa wachezaji gani?
Si ya shirikisho?
Tutakachofanya sisi tutamuongezea mshahara msemaji. Msemaji tukisajili wachezaji wabovu wapambe, maisha yaende.
Ikitokea wakafika tukufanye nini Mchome?
Mimi Simba ile ifike wapi?
Ifike fainali ya shirikisho.
Ah, subutu mchague.
Tukufanye nini?
Yaani mkitaka mkate mkono hapa hapa vidole chagueni.
Tuchague. Simba ikifanyaje?
Ifike finali Simba hii na chupli chupli hizi ifike finali. Mchague mkono mwanzie hapa kukata hapa na serikali siingilie. Pamoja sana.